Oh, bado kidogo. Oh, bado kidogo. Oh, bado kidogo. Usife moyo. Oh, bado kidogo. Utafanikiwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Uko salama kama hivi mzima, unashukuru Mungu. Na tukiweza kuungana tena kama hivi kuongea, kushauriana, kufarijiana, pia inapendeza, si ndio? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nataka niwaambie, kwanza tuwe na hali ya kuridhika. Kuridhika na kushukuru. Unajua, kwa sababu pengine nafasi ambayo wewe unayo wewe leo hii kuna mtu mwingine hana. Unaona? Wewe uko hapa sasa hivi uko kwenye paa, uko chini ya paa, unaona? Pengine wakina Ben Po anakuja. Kuna watu wengine wako mabarabarani wananyeshewa mvua usiku, mvua, jua, wanatamani wapate mtu awaone, awasaidie. Kwa hivyo mimi nataka wote hapa, hata kama kunaweza kuwa kuna tatizo kidogo hivi na hapa na pale, au labda wenyewe kwa wenyewe, labda rafiki yako anakukasirikia au na nini na nini, shukuru Mungu kwa kile ambacho unakipata kwa nafasi ambayo upo, au sio? Kwa sababu ukiweza kushukuru pale ulipo, hata Mungu anakusogeza mbele zaidi, si ndivyo? Hicho cha kwanza. Cha pili, najua wengi, wengi hapa si mnasoma. Wakati mwingine mitihani migumu au unaona kama mambo yanakuwa magumu sana. Mimi nataka mchukue neno moja. Kuna wimbo wangu unaitwa Bado Kidogo. Ukiona vitu vinakuwa vigumu, ujue kabisa umekaribia kupata. Yaani umekaribia kufaulu. Unaelewa? Ukiona kwamba mambo yanakuwa magumu sana, ujue unafanikiwa, yani nyota yako inafanikiwa kung'aa. Sawa, kwa hiyo usije ukakata tamaa hata siku moja. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Nimekupendea nini? Moyo mashine, ila majibu ya upendo shakosa. Acha waseme nimewapendea nini Chigongwe. Na yani msichukulie poa. Natakiwa tushukuru kama nilivyosema, tushukuru kwa kila kitu. Baada ya hayo hatujakuja mikono mitupu. Mama atatupa utaratibu hapa ili tuweze kutoa zawadi zetu tulizokuja nazo. Sijajua tutakuja nazo, tutazibidi tuzilete hapa saa hizi ama tutakabidhi kule, si ndio? Lakini sisi tunawatakia kila laheri, mbaki vizuri, mwaheshimu walezi na walimu pamoja na wafanyakazi wote, kwa sababu nyota yako, yaani mimi mnaniona leo Ben Pol najulikana Tanzania, nilianzia kujulikana, nyota yangu ilianzia mtaani, nyota yangu ilianzia ndani ya nyumba. Hivyo usidharau hata siku moja. Anzia hapa, heshimu walezi, heshimu wafanyakazi. Kama wewe unajua kucheza mpira, cheza kweli kweli mpaka wote wakujue, kwamba mpaka shangazi ajue Juma anacheza sana mpira, kila mtu ajue. Kama unaimba basi imba sana. Discipline hiyo, nidhamu ni muhimu pia sana sana.
Ben Pol ni rafiki yetu tangu miaka mingi.
Sana sana.
Sasa sikumbuki mwaka wa kwanza alipokuja, lakini ni miaka mingi. Kwa hiyo kila mara tunawasiliana naye, na niliposikia kwamba yupo Dodoma, tuseme alinipigia simu anasema mama, nipo Dodoma, nimesema kwa hiyo karibu kwetu. Kwa hiyo leo amekuja na marafiki wengine, mmetuletea zawadi, tunawashukuru sana. Tuko pamoja, tunashukuru sana. Mimi nafikiri kwa kweli ni kama nilivyosema pale, mimi ni mtu ambaye kwa kweli ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo ukimkuta mtu ambaye ni msanii, ni mchezaji mpira, sijui ni nini, unajikuta saa zingine unaogopa nani kumsogelea sijui. Ye ni mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo kwa kweli wengi sana wangemwiga pia mfano wake kwamba kama ye yupo Dodoma, kwa kweli hata kama yupo Dodoma, hata kama yuko sehemu nyingine, anatupa salamu kwa watoto, mara nyingine anatupatia zawadi hata kama yuko mbali.
Mimi najisikia vizuri sana, najisikia vizuri na pengine natamani ningekuwa nafanya zaidi, lakini sema ndio hivyo, unajua purukushani za maisha nini, mara huku unafanyia kazi album, mara huku unasafiri, mara huku mambo ya family na nini, so hivyo. Lakini ninapopata nafasi kama hivi kidogo napenda sana kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho na passion nacho na yani kinatoka ndani ya moyo. Kwa hiyo najisikia vizuri sana, ni sehemu ya kupata Yani relief, kurelax moyo, kurelax akili, unajua, kwa sababu unajua kwenye maisha kuna purukushani nyingi. Kwa hiyo sehemu kama hii inapokuja inanipa una breathe. So yeah.
Usha tu usisahau kusubscribe Alama Online TV kwenye YouTube account yetu, lakini pia tu follow kupitia Instagram account yetu Alama Online TV, kwenye Twitter tunapatikana hivyo pia.